Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu linnasi kafatan bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurar al-kiram wa salim tasliman kathira. Amma ba'd. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa litanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha ila akhir al-aya. Wa qala sallallahu alayhi wasallam الحديث. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في جنة بابا يقال له ريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة، إلى آخر الحديث. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimetuma sala na rambirambi kumlekezea Bwana Mtume mtukufu wa daraja, yeye na ali zake na dhuria zake na sahaba zake Muhajirin na pia wakiwemo maansari. Amani hizo ziwaendee mpaka siku ya Kiyama, pamoja na kila yule ambaye kwamba alijitolea kihali na mali, kifikra na njia yoyote mpaka dini ikafika pale ilipo. Vile vile na ujira kama huo nasi tusiukose. Ama baada ya hayo, nimehusia nafsi yangu pamoja na nyie katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kutenda hivyo tutakuwa tumepiga hatua ndefu na hatua iliyokuwa kubwa, tukiwa na nia na dhamira ya kutaka mimi na wewe Allah atujalie ili tukaingie miongoni mwa wale ambao kwamba wataingia katika pepo. Ama baada ya hayo, leo hii tutazungumzia tu kiuchache kutokamana na kuthubutu ama na kufikia matayarisho ya mimi na wewe kujitayarisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ishabainika ya kwamba tupo katika masiku miongoni mwa masiku ya mwezi wa Shaaban na tushalimaliza zaidi ya 10 zima, tunaelekea katika 10 la pili. Inshallah Allah akipenda, tukiwa tupo hai, basi kila mmoja wetu anayonia, anayohamu na himaya kwamba atakuwa miongoni mwa wale watakuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama baada ya hayo, vile vile tunataka kuambiana na kukumbushana kutokamana na sie vile ambavyo kwamba tunajitayarisha ndani ya funga zetu. Tafungua maudhui hii kwa aya ambayo kwamba tumeitanguliza Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoliita pote na akalipea kazi ya kufanya. Sasa tumuombe Allah ajalie mimi na wewe iwe ndio wale ambao kwamba Allah amewaita special watu ndani ya hilo pote, na tukawa ndo sisi tuliopewa ujumbe kama ule na kuifanya shughuli ambayo kwamba Allah ameipeana. Muda aliposema Mwenyezi Mungu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya hayyu alladhina amanu, enyi mlioamini. Ya hayyu alladhina amanu, enyi mlioamini. Angalia, Allah anawaita walioamini, kisha anawaambia taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Cha kwanza, wewe ni muumini na hutakuwa muumini isipokuwa ndani ya moyo wako kuna kumuogopa Allah, na hutomuogopa Allah isipokuwa wewe ni muumini. Imagine ni muumini na Allah bado anamuongeza sifa ingine kwamba lazima awe nayo, kwa sababu kusipatikane utepetevu kwamba wewe ni muumini ukaridhika hapo hapo ukawa muumini, lakini kukosekane kitu kumuogopa Allah. Ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, walitandhuru nafsun, alafu kisha muziangalie nafsi zenu, muzipige tochi nafsi zenu, muzipekue nafsi zenu. Walitandhuru nafsun, kisha muziangalie nafsi zenu, mumeandaa nini, lighadin, kwa ajili ya kesho yenu, kesho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sisi tusiende mpaka mwisho wa aya ama tusitake kuumia vichwa zaidi, bali tuje hapa walitandhuru nafsi, na muziangalie nafsi zenu, muzifanyie research nafsi zenu, muzichunguze nafsi zenu, muingie deep kuziangalia nafsi zenu. Je, nafsi zetu, nafsi yako wewe msikilizaji, na nafsi yangu mimi ninayeongea, na nafsi ya yule ambaye kwamba labda hayupo hapa, na nafsi ya yule ambaye kwamba labda hajajaliwa kusikia maneno kama haya. Je, ameiandaa vipi nafsi yake kutokamana na Ramadhani? Nafsi inahitaji maandalizi, nafsi inahitaji kukokotwa, nafsi inahitaji tuipeleke nafsi mpaka iwe inataa, kwa sababu huwezi kuingia ndani ya Ramadhani ukakurupuka tu kutaka kufunga wakati hujaiandaa nafsi yako. Nafsi inatakikana iandaliwe, ijifunze namna ya kutokuwa na hasad ndani ya Ramadhani. Inashangaza kumpata mtu anafunga lakini jirani yake haongei naye, ndugu yake yeye na ndugu yake wamekatana, hawaongei. Yeye pengine na mkewe au na mumewe hawaongei, yeye na mzazi wake hawaongei. Lida, nafsi hapa inataka uiandae nafsi, uizoeshe kusamehe nafsi, uizoeshe namna ya taa. Hivi ndivyo nafsi zetu zinatakana tuzipeleke, ndugu yangu katika imani, ili tuingie wazima wazima ndani ya Ramadhani. Faya ayuha almuslimun, basi enyi Waislamu, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu alotakasika, faradha alaikum faraidha, amefaradhisha kwenu nyinyi mambo ya faradhi. Wa amarakum biqiyamin biha, na akawaamrisheni hayo mambo ya faradhi muyasimamishe. Fala tudhayi'uha, basi msiaruke wala msifoji, msiaruke wala msilete asbabu ambazo kwamba hazina msingi. Wa amarakum bitaati, na kisha akawaamrisha kumtii yeye. Wal amali salihati, na kufanya amali zilizokuwa mzuri. Wanahakum anil maasi, na Mwenyezi Mungu akawakatazeni kutokamana na maasia. Wahadharakum ani sayiati wal munkar wal muharrimati, na alafu Allah vile vile akawatahadharisheni, akawatumanieni mtume ili mtume awafundishe na kuwaweka mbali kutokamana na makosa na kuwaonyesheni kutokamana na yale mambo ambayo kwamba ni makosa, walmuharrimati, na mambo yaliyoharamishwa. Mimi na wewe tunatakikana tuache yaliyoharamishwa. First tuanze kuacha pole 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 mpaka ikifika katika mwezi wa Ramadhani tuwe tumejifundisha kuwa mbali na muharimati, mambo yote yaliyoharamishwa.
Tuwe tumejiweka kando kutokamana na sayiat na makosa madogo madogo, madhambi tujiweke kando. Tuwe tumejiweka kando kutokamana na mambo asiyoyaridhia Allah, ndipo tuingie katika Ramadhani. Tuwe tumejiweka kando kutokamana na maasi, ndo tuingie ndani ya Ramadhani. Tuwe tumejifundisha kutokamana na kutenda toa na amali zilizokuwa njema, ndo tuingie tukiwa wazima wazima ndani ya Ramadhani. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu alotukuka anatuambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale aliyokuja nayo na akawaleteeni mtume yachukueni. Wama nahakum anhu, na yale aliyowakatazeni kwamba haya yaacheni, fantahu, yaacheni kama yalivyo. Wattaqullaha, na mumche Mwenyezi Mungu. Kuanzia sasa tukielekea msafara wetu ndani ya Ramadhani, tumche Mwenyezi Mungu. Inna Allaha shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Wa atiu llaha wa atiu rasula, na mtuini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume wake, la'allakum turhamun, mkifanya hivyo Mwenyezi Mungu atawahurumia. Watabaadu anil muharramat, na mujiweke mbali kutokamana na yale mambo ya haramu haramu, mujiweke kando. Wattaqullaha mastata'tum, kuanzia sasa muogope Mwenyezi Mungu kiasi unachoweza. Hafidhu ala salawat, alafu zihifadhini swala tano zihifadhini. Inna Allaha, inna salata, hakika swala, tanha anil fahshai wal munkar. Inna salata, hakika swala, tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya hiyo swala mkijifungamanisha na hiyo swala itawakatazeni, itawawekeni mbali kutokamana na mambo machafu na mambo ya munkar. Wala dhikri llaha akbar, na kumtaja Mwenyezi Mungu nalo ni kubwa. Wallahu ya'lam ma tasnaun, na Mwenyezi Mungu anajua yale mnayoyatenda kwa siri, yale mnayoyachuma kwa siri. Mwenyezi Mungu kila kitu anajua. Basi ndugu yangu katika imani, tunatakana mimi na wewe tuzidishe toa kiasi cha kuzidisha toa, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupende kiasi cha haja vile ambavyo kwamba atatupenda. Na tumuombe Mwenyezi Mungu atufungishe safari moja kwa moja tukaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba mimi na wewe siku zote tunakaa, lakini tuutamani kwa kuutamani na ibada, kwa sababu Ramadhani ni madrasa, madrasa ambayo kwamba laiti utaingia na utoke bila kwamba eti umetaharaji ukiwa kisawasawa ndani ya madrasa inayoitwa Ramadhani, basi wewe unataka mazoezi ya hali ya juu nafsi yako uweze kuifunza. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anazungumza ndani ya Qur'an kutufahamisha utukufu wa mwezi huu ambao kwamba uko mbele yetu, shaharu Ramadhani. Anatuambia mwezi wa Ramadhani ladhi ndiyo mwezi ambao kwamba unzila fihi Qur'an, imeteremka ndani yake Qur'an. Lidha mwezi kama ule umeteremka Qur'ani, ni mwezi uliokuwa na heshima ya hali ya juu. Mimi na wewe maandalizi yake ni tuyafanye kuanzia sasa. Maandalizi ya mgeni kama huyu mimi na wewe tuyafanye sasa. Nafsi zetu tuanze kuzikosha kuanzia sasa. Nafsi zetu tuwe tuko safi kuanzia sasa. Ndugu yangu, ni mwezi mtukufu ambao kwamba unataka mimi na wewe ukifika tufunge haki ya kufunga, na saumu zetu tusifanyie mchezo, tufunge kisawasawa, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika maneno yake katika hadithi al-Qudusi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika riwaya ya Muslim, asema kullu amal ibn adam yudha'afu hasanatin ama hasanatun bi'ashrin amthaliha. Allah anazungumza katika hadithi al-Qudusi akisema kila matendo ya mwanadamu yanalipwa kwa jema moja, linalipwa kwa mema 10, ila 700 dhifin, mpaka kufika thawabu 700 huko, mpaka kulipwa. Inaanza kutoka unalipwa hasana moja kwa thawabu 10, inakwenda mpaka 700. Qala Allahu Ta'ala, anazungumza Mwenyezi Mungu, illa saum, isipokuwa saum. Matendo yote mwanadamu akitenda yanalipwa kutoka tendo moja linalipwa thawabu 10 mpaka 700, isipokuwa saum. Allah anasema fa innahu li, kwa sababu saumu ni yangu mimi, So tujue kule tunakoelekea, tunaelekea katika ibada ambayo kwamba Allah anasema ni yake yeye. Kwa hiyo inataka tuifanyie maandalizi yaliyo juu. Fa innahu li, Allah anasema hakika hiyo saumu ni yangu, wa ana ajzi bi, na hakika mimi ndo ninajua hayo malipo ya hiyo saumu. Kwa sababu gani Allah ameipigia mfano mkubwa? Kwa nini Allah ameichukua moja kwa moja saumu? Anasema viumbe wangu wamejifungamisha kutokamana na shahawa yao, wamejifunga kutokamana na matamanio yao, matamanio yao wamejitoa, hawatamani mchana wa Ramadhani, na wakajifunga kutokamana na malaji yao kwa ajili ya kufunga, wamejiweka kando kwa ajili ya kufunga, wamejizuia na vitu vyote hivi. Imepokewa hadithi kutoka kwa Sahal bin Sa'id radhiyallahu anhu. Sahal anasema an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume, imetokana na mtume rehma na amani zifikie mtume anasema, inna fi jannata baba, hakika kule peponi kuna mlango, yuqalu lahu Rayyan, mlango huo unaitwa Rayyan. Yudkhilu minhu saimuna yawma alqiyama, mlango huo watapitia watu waliofunga siku ya Kiyama. Tuanze mazoezi, tujitayarishe kutoka sasa, kwa sababu siku ya Kiyama Bwana Mtume anasema peponi kuna mlango unaitwa Rayyan, na huu mlango watapitia watu special waliofunga. La yudkhilu minhu ahadun ghairuhum, hakuna yeyote hata mmoja atakayeruhusiwa kupitia mlango huo isipokuwa yuqalu aina saimin, mlango wenyewe utauliza wawapi watu waliofunga. Fayaqumuna, na watasimama. La yadkhulu minhu ahada ghairuhum, hautoingia watu wengine mlango huo. Nielewe, Bwana Mtume anasema hautoingia yeyote mlango huo isipokuwa watu waliofunga. Faidha dakhalu ughliqa, muda watakapoingia wafungaji katika mlango huo, mlango huo utafunga. Falam yadkhul minhu ahadun, hakuna yeyote mwingine kando na wafungaji watakaoingia pale. Muttafaqun alayh. Hadithi hii ni imekubaliwa. Ndugu yangu katika imani, funga nayo ina mambo yake. Ikiwa unaweza kujitayarisha kwa sababu una msafara unakwenda London, unaweza kujitayarisha kwa sababu una msafara unataka kwenda kwa mkweo, unajitayarisha kwa sababu una msafara unataka kwenda kokote unakokujua wewe mwenyewe. Mbona usijitayarishe kwa sababu unakwenda kwema, ili kwema kuweze kusababisha uende mahala kwema? Mbona usijitayarishe kwa sababu unataka kuingia katika Ramadhani ukiwa msafi, utende yaliyokuwa masafi mpaka siku ya Kiyama ukafunguliwe mlango ambao kwamba ukiingia nawe mlango ule utafungwa, hauingii watu wengine. Lidha, mimi na wewe ipo haja zaidi, ipo haja na ipo haja ya mimi na wewe tuweze kuomba kutokamana na hayo yote ambayo kwamba mimi na wewe tunataka tukakumbane nayo siku ile mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujifunze sasa, ikiwa ni kutokamana na Ramadhani au na funga zetu, tujifunze sasa, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, Bwana Mtume anatuambia, Abu Huraira anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume amesema, sahii tuzipige shagala bagala, tuzifunge vibaya vibaya, sahii tujipeleke ndivyo sivyo vile ambavyo kwamba tutataka sisi, alafu Ramadhani ikifika tujione tumeingia mahala kwa ghafla. Pengine Ramadhani imetujia lakini imekuja vibaya vibaya. Mara nyingine usema hivyo, bwana Ramadhani imekuja vibaya vibaya bwana, kuna njaa imezidi. Lakini hebu angalia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, na mambo haya yamezungumzwa mpaka kwetu ndipo yanafika hivi. Bwana Mtume anasema ma lam yad'u qawla zur, yule ambaye kwamba hatoacha maneno ya urongo urongo. Umeishi kiurongo urongo, umeishi kidildil, umeishi kiulaghailaghai, mpaka uko ndani ya Ramadhani haukupiga mazoezi, uko nje Rajabu na Shabani, mpaka umeingia Ramadhani, zile tabia zile uko nazo. Man lam yad'u qawla zur, yule ambaye kwamba hatoacha kuwa mrongo, hatoacha urongo, hatoacha maneno ya urongo, wal amala bihi, na kuufanya huo urongo, wajahala, na maneno ya kijingajinga, ambaye hatoacha maneno ya urongo na kufanya huo urongo na maneno ya kijingajinga au na kufanya ujinga, Kama hutaacha hivyo vitu vitatu, Bwana Mtume anasema falaisa lillahi hajatun, Mwenyezi Mungu hana haja juu ya mtu huyo mfanyaji wa vitu hivyo. Mwenyezi Mungu hana haja juu ya mtu huyo, fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, eti huyo mtu aache chakula chake alafu aache na maji yake asingizie amefunga. Mungu hayupo tayari kuona hivyo Allah. Hadithi hiyo imepokewa ni Bukhari na Abu Dawud. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo kwamba mimi na wewe tunafaa lazima na ni lazima kwamba tuyajue na ni lazima tuyapelekeshe vile ambavyo kwamba tunatakikana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe ndani ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ni kitu ambacho kwamba laiti tutafunga tukiwa pale, alafu mauti akatupata pale wakati sisi tumefunga, kuna tija na kuna usahali zaidi ya mimi na wewe tukaipate pepo kwa urahisi, kwa mnasaba na kwa uhakika na kwa kauli ambayo kwamba imethubutu na ameizungumza na Aisha radhiyallahu anha. Na Aisha anasema anna nabii sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume rehma na amani zimfikie mtume amesema, man mata wa alayhi siyamu sama, yule atakayekufa na awe yeye aliyekufa amefunga saumu, anhu waliyu, hiyo saumu itakuwa ni mtetezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imekubaliwa. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Mungu atufikishe kule, na kabla atufikishe kule tupige mazoezi yaliyokuwa sahihi na thabiti sahihi, ili tukiingia kule tufunge na tujue tunafanya nini. Tusifunge tu shaghala bagala, tunafunga kwamba tumewaona watu wanafunga. Tuwe tunafunga na tunajua tunafanya nini na tunajua hatufai tusifanye nini wakati tumefunga. Imepokewa hadithi kutoka kwa Abu Hurairah. Abu Hurairah radhi ya Allah imwengeme anasema anna nabii sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume rehma na amani zifikie mtume amesema, man qama ramadhana, yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani imanan wa ihtisaba, akawa na imani tena akategemea Allah, amefunga akitegemea tu kutaka msamaha kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, basi mtu huyo husamehewa madhambi yake aliyoyatanguliza yote. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imekubaliwa. Ndugu zangu katika imani, wala kabla ya kuchoshana, ili mimi na wewe tuweze kuhamasika kwa japo maneno machache kama yale ambayo kwamba tunaambizana, ili funga zetu tuwe tumeandaa nafsi zetu kiusawa, ili tukiingia katika Ramadhani iwe hatuna wasiwasi, yasije masala ya kuwa oh, sijui mimi sikufunga hivi, sikufunga hivi, sikufunga hivi. No, mimi na wewe ni tuhakikishe tukiingia tunaingia tukiwa tuko safi, hatuna deni lililotangulia, hatuna deni la jana. Mwisho nikimalizia, alikuja kijana mpaka mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna ummi, hakika mama yangu qad mat, amekufa. Mama yangu amekufa ya Rasulullah, na hakika yeye mama yangu alikuwa ana deni la saumu. Je, naweza nikamlipia? Mama yangu amefariki na mama yangu ako na deni la saumu, je, naweza mlipia? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia alivyolijibu swali, angalia uslubu wa njia ya kujibu swali, tena kwa upole na kwa njia nzuri. Akamuuliza, afaraaita, je, unaonaje iwe mama yako utapewa habari kwamba fulani anamdai amana yake, fulani anadaiwa na marehemu mama yako kima cha pesa fulani. Je, una haki yako wewe ukaidai hiyo pesa ama utaiacha hiyo imekwenda? Kijana akajibu, hapana ya Rasulullah, mimi lazima nitakwenda kuidai haki ya mamangu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi haki ya Allah ni aula, kumlipia deni huyo mamako, deni la Mwenyezi Mungu sharti lilipwe. Lidha, ndugu yangu na ewe mamangu unayenisikiliza, ewe babangu unayenisikiliza, ewe dadangu unayenisikiliza, ewe kakangu unayenisikiliza, deni la Allah lazima ulilipe. Deni la Allah lazima tulipe madeni. Kama tulikuwa tuna madeni ya funga zilizopita, basi kabla ifike Ramadhani tuhakikishe tutalipa, na mwezi wa kulipa ndio huu tuko nao. Usiingie ndani ya Ramadhani ukiwa na deni ukaunganisha tena deni ukaunganisha tena deni. Hapana. Sasa hii ndio wakati maalum, Sasa hii ndio wakati mahsus tuanze kulipa, ili tukifika katika Ramadhani tunafunga tukiwa sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu. Yanifahimia ndiye yazungumza na wewe uliyesikiza. Allahumma arna alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arna albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ij'alna mimma nasma'una qawla fanatabi'una ahsan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina warhamhuma kama rabawna saghara. Mwisho nazungumza na wale wapenzi na watazamaji wa Mwaisha Khairat, naomba ulike, ushare na usubscribe ili message kama hizi ziwafikie na wenzetu ambao kwamba hawajazipata. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.